Ukiwaona unaweza usiwatarajie wala usiwazanie, lakini ndo mastaa ambao ukisikia, yani wale wazee wa Mario, wazee wa shisha, mi nataka shisha, basi bila shaka ni kwamba warembo wanaovuta sigara tuko nao na top list ya mastaa wetu ambao sasa bwana, hata mwenyewe pia nilivyowahi kuwaona katika baadhi ya information code kabisa za kuweza kuhakikisha na kuthibitisha, sikuamini kwamba heti hadi Ruby naye pia ni miongoni mwa star ambaye anavuta sigara, japokuwa katika maisha mengine ya kunywa pombe nafikiri ni mastaa wengi sana ambao wanajihusisha na starehe hiyo, lakini kwenye kuvuta sigara hapa ndo sikuamini kwamba hadi Ruby, Poshi Queen, yani mpaka bidada Zuchu. Of course ni kwamba ni wasanii wazuri, ni wasanii bora, lakini kwenye upande wa starehe zao na tumeamua kugusa maisha yao, na cha msingi na lengo ni kwamba kwa kuwa wao ni vioo vya jamii, lakini pia stori zao tunabidi tuwe nazo na tuweze kuwajua na kuwafahamu vizuri, na ndio maana tunazidi kusogeza update na kila update kwa umakini na kwa uhakika kabisa. Lakini katika ile top 3 ya mastaa wangu wa 2024 ambao ni warembo wanaovuta sigara, basi bila shaka tuko na bidada Ruby ambaye ni ex wa Kusaa, lakini pia ni ex pia wa Mose Iyobo, pia naye alishaye kupita kinyamsisi. Na msanii mwingine pia ni Poshi Queen, huyu ni chombo ya Harmonize, lakini pia ni ex wa T-Boy 360 ambaye ni mtangazaji kutoka East Africa TV. Na bwana msanii mwingine ni bidada Zuchu. Ukimwangalia unaweza usimzanie ukamwona ni mtu wa maana, lakini kumbe sio mtu wa maana kiasi hicho. Binadamu siku zote hakosi kasoro na kizuri pia kikosi kasoro. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuwa naye pia ni miongoni mwa wadada ambao wanatumia stari hiyo ya shisha, lakini pia na hata kuvuta sigara. Lakini cha msingi tukutane kwenye komenti za hapa na pale. Unaweza ukaniongezea msanii mwingine pia ambaye yupo katika kinyang'anyiro hichi cha kuwa mrembo anayevuta sigara.